Kutoa huduma hizi tusiangalie hali ya mtu, tuangalie haki ya mtu, ndio msingi wetu, kwa sababu hivi vijiji leo vinaitwa vijiji, kesho ni miji. Kwa hiyo watakuja tena Waswahili wengine, unajua hapa hapakuzingatiwa michoro sijui nini. Hilo haiwezekani. Tumetuma watu wamekaa huku wana miezi, alafu mtu aje aseme, afisa mwingine wa ardhi aje aseme michoro hii haikubaliki. Haiwezekani. Mkipokea wawekezaji, kwa sababu tumeshaweka mpango wa matumizi kwenye vijiji, utaratibu uzingatiwe. Kusiwe tena na swala la kwenda kuvamia vijiji ambavyo tayari vina mpango miji. Kishafika hapa, tuna kamati ya ardhi. Hakuna mtu yeyote atakayekuwa na mamlaka ya kuuza ardhi kwenye kipande cha kijiji. Lazima mkutano uwaite watu wote walioshiriki kupanga matumizi ya kijiji chao, alafu watoe mapendekezo. Sababu kwenye vijiji vingi sana pasua kichwa ni mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa nini, wanatembea na vifaili vyao hapa. Kazi yao kila uchwao ni kuuza ardhi za